Way, Mheshimiwa Koki, you said umekuwa life member, we underlined life member. Lakini ticket is not automatic. Unajua hiyo? Ndio tunasema it's going to be open nomination. Because we don't want mheshimiwa mwingine na mwingine aseme, sasa mimi tikiti imepeanwa. Hakuna mtu atasikika akisema tikiti ya Wiper ilipeanwa. Ukisikia mtu kama huyo, report him to the nearest police station. Because atakuwa akiongea uongo mtupu. Because when that time comes, watu wanasema, hey, mimi tayari niko na tikiti yangu. I have my certificate. Anasema, I have my certificate kwa mfuko yangu. Hiyo haitasikika kwa this movement. We must allow as most popular candidates. Ndio tumenyana nao. Having told you that, we're also working on, we can do that, but why are you interrupting my speech?
Sorry, I thought you finished.
Yaani wewe nataka niwache kuongea sasa.
I'm sorry.
And Kanyi, you're fired. She's a deputy. I also recognize Joyce Wangui. This lady is doing incredible work. So, when I say that the CDF was taken out, yaani aliuawa. Wengine sijui wanapiga kelele, Kalonzo ende athibitishe maneno kwa DCI. DCI anaitwa Amin ama anaitwa nani?
Yes.
Mwambie nitumie summons saa hii. Tuende kule na Kenya nzima kwa miguu na Gen Z wote, because what I was saying, and you'll ask several basic questions. Sio kazi ya CDF kutumwa aende akainspect a primary school. And I want also to say, wale watu wanachungwa Kenya hii kwa njia tofauti na ya hali ya juu. Namba moja ni Commander in Chief, who is William Ruto himself. Na number two ni Chief of the Defense Forces. You don't play with those people. Because kuleta ndege ya Chief of Defense Forces down is not only negligence, but criminal negligence. You cannot give any excuse for that. So I still demand independent commission of inquiry. Tujue what exactly happened kwa General Ogolla. Wangapi wananiunga mkono? Maybe they were thinking hiyo itaisha. General Ogolla, it's on record kwamba yeye kuna watu waliapa kumtoa because he did his duty as a member of the National Security Council. Remember, I used to be the deputy or the vice chairman of the National Security Council when I was the vice president under Kibaki. Na nchi ilienda vizuri. That is when we took the decision to follow wale walichukua watu wetu kutoka Lamu. We said the doctrine of active pursuit is internationally accepted. That's how we went to Somalia. That's how we went.